Asante sana ndugu zangu wa baba wa kivita na wote ambao basi mmeendelea kuwa nasi ili kupata taarifa na maarifa, basi ili kuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha ya michongo michongo. Asante sana ndugu yangu Jackson Balagi. Asante sana pia Sure Boy Mnyama basi kutoka Dar es Salaam, wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Sisi tupo kama tupo, lakini tulikuwepo kutokako, tunasema na amani amani kama mbinguni, lakini amanio iko mbinguni peke yake, maeneo mengine basi amanio hakuna. Wameona njia pekee ya wao ya kumaliza tofauti zao ni kukubaliana, kuto kukubaliana. Hivyo wameona njia pekee ya wao kumaliza matatizo yao basi ni kutumia mtutu wa bunduki. Sisi tunatamani sana vita vingeisha jana, lakini sisi ni nani leo tufanye hivyo? Tunatamani sana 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 vita vingeisha jana, lakini wanasema kwamba usitafute amani wakati wa vita na usitafute vita wakati kuna amani. Ukisimamia hapo hapo kwenye kauli hiyo hiyo ya usitafute amani wakati wa vita, utakumbuka pia kiongozi wetu huyu Ismail Haniyeh aliyekuwa kiongozi wa kisiasa wa kikundi cha Hamas ama tunawaita wazee wa Gaza, wabishi wa Gaza ambao wanapigania kile ambacho naamini ya kwamba pale ni nyumbani kwao, wanapigania dini yao, wanapigania pia swala zima la imani na ardhi yao, kwa sababu kumbuka pia ndugu yangu mtaalamu wa anga wa mambo ya anga Joshua Kimbe Buya alisema wazi kabisa kwamba tatizo kubwa ambayo inawasumbua Mashariki ya Kati, ugomvi wao mkubwa wa watu ama mataifa ambayo mara nyingi huanza na herufi H H H ama herufi hizi I I ama J, mara nyingi ugomvi wao mkubwa unakuwa mara nyingi ni swala zima la ardhi. Kwa kinachowasumbua sana pale Mashariki ya Kati ni swala zima la ardhi ambao limepelekea sasa wameachana ardhi, wameenda wameamua sasa kumwagana damu, wameamua sasa kumalizana wao kwa wao. Lakini kifupi ni kwamba hapo hapo huyu ndiye mzungumzo sasa ambaye ni Ismail Haniyeh, kiongozi wetu huyu ambaye wanasema kwamba yeye alikuwa ni msuluhishi mkubwa wa swala zima ambalo lilikuwa linaendelea hapo Mashariki ya Kati, kati ya Hamas pamoja na Israeli. Alikuwa ni msuluhishi mkubwa, lakini pia vile vile alikuwa ni kiongozi huyu pia wa kisiasa. Ni kama ni rais, tuseme basi kama rais wa Hamas ameuawa, rais wa Hamas ameuawa, sio kiongozi wa Hamas ameuawa, rais wa Hamas ameuawa, sababu yeye alikuwa ndio kiongozi mkubwa wa kisiasa na pia alikuwa na play part kubwa sana swala zima la usuluhishi ama kutafuta ama kusuluhisha kusema kwamba basi vita vinasimama na mapigano pia yanasimama kuelekea swala zima la amani. Baadhi ya mataifa ukienda kwa upande wa Vladimir Putin kule Urusi amelaumu sana kwa kuuawa kwa Ismail Haniyeh, na pia vile ukienda kwa upande wa China pia amelaumu sana kuuawa kwa Ismail Haniyeh, na mataifa mengine unayoyasikia wewe ambao yako upande huo wamelaumu sana kitendo hicho ambacho wamekifanya Israeli hawa tunaita Wayahudi ama Wayahudi wa michongo michongo ambao wameapa kwamba hawawezi kumwacha mtu yote salama. Kauli ambayo amekuzungumza Benjamin Netanyahu, ama wengi wanamdhihaki kumwita Benjamin Netapaka, na wengi wanasema kwamba Benjamin Netanyahu anapaswa hivi tunavyozungumza awe basi amekalia ndoo, hivi tunavyozungumza awe tayari yuko jela kwa kile ambacho amekifanya. Na wengi wanasema kwamba Benjamin Netanyahu, Israeli yote kwa ujumla wao wako vizuri sana katika kuwalinda viongozi wao, wako vizuri sana kwa sababu kumbuka kwamba wakina Benjamin, viongozi wote wakubwa kubwa ndani ya Israeli wale mara nyingi hata walali kwao, wanakuwa wanajificha sana kwenye mabenka, kuna maandaki ya kisasa kabisa yamechimbwa, ndiko ambako wanakaa huko, sababu kumbuka Israeli imewekwa mtu kati, upande wa huku kaskazini mwa Israeli unakutana nao Hezbollah, ama chama cha Mwenyezi Mungu ama kikundi cha Mwenyezi Mungu ambacho kimekuwa kikishambulia sana Israeli, na pia vile vile wao pia wamepoteza kiongozi wao juzi. Kumbuka Hezbollah walifanya mashambulizi makubwa katika mji wa Shamsi huko Golan na kuua watoto 12. Na pia usiku wa tarehe kuamkia tarehe 31 mwezi huu wa saba, basi unafahamu kwamba Israeli imepiga katikati ya mji mkuu wa Lebanon, Beiruti. Beiruti ndio mji mkuu wa Lebanon. Wamepiga katikati ya ule mji na kusababisha kifo cha moja kamanda mkubwa, kiongozi mkubwa sana wa kikundi cha Hezbollah. Yaani nipiga nikupige. Na pia vile usiku huo huo Usiku huo pia Israeli ndio walifanya maajabu kwa kutumia mtandao wa WhatsApp na kumtrace na kumpata na kujua alipo Ismail Haniyeh ndani ya mji wa Teherani. Teherani pia ni mji mkuu wa Irani. Pia wameweza kumuua pia Ismail Haniyeh. Lakini pia vile jana tarehe 1 mwezi wa 8, huu ni mwezi wa mabadiliko ndugu zangu, ni mwezi wa mabadiliko. Ni mwezi ambao umekaa pia kimichongo michongo, ni mwezi mzuri sana kwa wafanyabiashara, ila ni mwezi wa mabadiliko pia vile vile. Ni mwezi ambao mambo mengi mapya yataanzishwa, lakini tumeona pia kwamba ndani ya mwezi huu pia taarifa kutoka Mossad ama kutoka Israeli wamesema wazi kabisa kwamba aliyekuwa kiongozi kamanda wa Hamas Mohamed Deif naye aliuawa kwa kupigwa kombora tarehe 13 mwezi wa 7. Kwa naye hatuko naye tena. Kwa unaona wazi kabisa kwamba makamanda mbalimbali wanazidi kwenda, wanazidi kuuawa. Feruzi ameimba wimbo akamwambia lale pema peponi kamanda, alale pema peponi kamanda. Basi walale pema peponi makamanda wote ambao wamekuwa wakipigania Hamas, ambao wamekuwa wakisimama dhidi ya dhuluma, dhidi ya unyonyaji ama dhidi ya utapeli kutoka upande wa magharibi. Tuwaombee mema huko waliko, japo wanasema kwamba hakuna uhusiano wa watu waliokufa na watu walio hai. Kwa hiyo kama unamwombea mtu basi ni bora umuombee akiwa hai, ni mambo tu ya kiimani. Sasa ukirudi sasa katika upande wa serikali ya Irani, tumeona pia kwamba kuna udhaifu mkubwa, kuna uzembe mkubwa sana ambao umefanyika na serikali ya Irani. Imekuwa ni loophole. Wanasema loophole wazungu kwamba ni shamba la bibi, kama nilivyozungumza jana kwamba Israeli imekuwa ikijipigia tu hapo Irani inaua viongozi. Tunajaribu kuwaza kwamba nini shida kwa serikali ya Irani, kwamba mifumo ya ulinzi haifanyi kazi. Ni nini shida kwa serikali ya Irani? Wanakwama wapi? Wanafeli wapi? Wanashindwa wapi kuwalinda viongozi wao? Viongozi wakubwa kama wale sio kuwalazalaza ovyo ovyo tu. Viongozi wakubwa kama kina Ismail Haniyeh sio kwenda kuwalazalaza tu kwenye nyumba ambazo hazieleweki ovyo ovyo, hapana. Wanatakiwa wapewe ulinzi usio wa kawaida, ulinzi mkubwa. Ulinzi mkubwa usio wa kawaida. Ndugu yangu mmoja amesema kwamba ina maana sasa hata Tanzania tunawashinda Irani kwa kulinda viongozi. Viongozi wa nchi, viongozi wakubwa wanapoingia kwenye nchi husika, ni jukumu la nchi husika kuwalinda wale viongozi. Viongozi wakubwa wanapowasili kutoka kwenye nchi husika, ni jukumu la ile nchi husika kuwalinda wale viongozi wakubwa, kwa sababu kwamba wasije wakapatwa na majanga yote. Sasa Irani unafeli wapi? Unafeli wapi Irani? Viongozi wako wanakufa ndani ya Irani, wanakufa nje ya Irani, wanakufa. Angalia makamanda wawili wale wa IRGC ndio walipigwa kombora Damascus pale, mbaya mbovu kabisa, pigwa kombora mbaya mbovu kabisa pale Damascus. Na nilikuwa ni viongozi wa Irani wamefia wapi? Wamefia nchini Syria. Tunafahamu Syria ni nchi ambayo pia imekwama, ni nchi ambayo imeyumba, ni nchi ambayo imeharibika sana. Kwa hiyo pia vile vile unagundua kwamba kiongozi yote wa kigeni anapowasili kwenye nchi husika, ni jukumu la ile nchi kuhakikisha kwamba yule kiongozi anakuwa salama salimini. Sasa ukiona mambo kama vile yaendi, nchi inakuwa na yenyewe inakuwa ni loophole. Sasa tunakuwa na wasiwasi na usalama wa Irani, kwamba Irani ni nchi ambayo ipo ovyo ovyo kumbe. Kumbe Irani haina maana. Sasa unashindwa kulinda. Na tumeona mtu mmoja akasema kwamba maana ni kwamba hata mtu wote, kiongozi wote ambaye yuko ndani ya Irani anaweza akauawa muda wote ule. Kwamba kumbe Israel anaweza kaua kiongozi yoyote ndani ya Irani muda wote, anaweza kumuua wanavyotaka wao. So ni nchi ambayo ipo ni loophole. Ni shamba la bibi, unashindwaje? Na mama mataifa ya Kiarabu wanailaumu sana, japo tunafahamu yako mataifa pia ambayo hayajalaani kitendo cha kuuawa kwa Ismail Haniyeh. Kwa mfano taifa la Saudi Arabia hawajalaani hicho kitendo, falme za Kiarabu hawajalaani hicho kitendo, ukienda Jordan hawajalaani hicho kitendo, ukienda Misri hawajalaani hicho kitendo. Kwa hiyo mataifa pia hawajalaani hicho kitendo. Unajua mataifa yote, unajua pia Irani naye pia Irani kama Irani hawaelewani na Waarabu wenzake. Na wenzake, maana Irani pia sio Waarabu. Irani hawaelewani kabisa mataifa. Kwa hiyo maana kitendo hicho cha kuuawa cha Ismail Haniyeh ni kama vile baadhi ya watu wamekibariki kwa ni sawa tu. Kwa hiyo ni vuruvuru, mambo ni ngili bangilibe, lakini kifupi ni meno nje, mwendo wa ngili. Sasa kikubwa zaidi ambacho tunakiangalia ni kwamba Irani ameapa kulipa kisasi, na usiku wa tarehe 31 bendera nyekundu ilipandishwa ndani ya misikiti mikubwa katika taifa la Irani, ambayo bendera nyekundu ikipandishwa wanamaanisha kwamba ni revenge, kwamba ni kisasi kipo juu yao, kwamba lazima walipe kile ambacho wamekifanya. Taifa la Mungu la Israeli lazima walipe kile ambacho wamekifanya kwa kuua viongozi mbalimbali wa makundi mbalimbali ikiwemo viongozi wa Irani pia lazima walipe gharama. Sasa hatujajua kwa sababu pia tumeona taarifa zile zimekuja kwamba eti Irani anapanga kuua viongozi, kumuua Netanyahu, kumuua waziri wa ulinzi, kuwaua kina sasa Irani wewe toa kisasi. Alafu makosa ambayo yanafanyika pia makubwa kwa upande wa Irani ni kwamba wanachelewa sana kulipa kisasi. Yaani wanatangaza kulipa kisasi alafu wanakaa kimya. Visasi havitangazwi. Sababu Irani anavyotangaza kwamba sasa sisi hapa tutalipa kisasi, na Ayatollah Khamenei ametoa amri ya kwamba vikosi vyake vijiandae kulipa kisasi. Kipindi Ayatollah Khamenei atoa amri kulipa kisasi dhidi ya Irani, kumbuka dhidi ya Israeli, kumbuka Israeli pia sio wapumbavu. Israeli kumbuka pia sio wajinga, wanajipanga, wanajiandaa. Kipindi Irani anatangaza kulipa kisasi dhidi ya kifo cha makamanda wake waliopigwa na mabomu huko Damascus, eti Irani alitoa taarifa kwa Umoja wa Kimataifa kwamba tunakwenda kulipa kisasi. Hapana. Hapana, huwezi kusema tunakwenda kulipa kisasi. Ukisema tunakwenda kulipa kisasi manake ni kwamba adui anajiandaa. Kwa mwisho wa siku eti Irani akashambulia Israeli makombora karibia mabomu na madrones mixer karibia 500 kwenda ndani ya Israeli, na 99% yale makombora akapanguliwa. Saudi Arabia alisaidia Israeli, Jordan alisaidia Israeli, Marekani, Uingereza, na hata sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba tayari Israeli ameshajiandaa, amejiandaa kila pande, yani ameshajiandaa. Sasa utatuma makombora gani wakati mwenzako mifumo ya ulinzi imeshawashwa masaa 24? Mifumo ya ulinzi imeshawashwa ndani ya Israeli. Ni kisasi gani? Kwa hiyo utakuta Irani anashambulia Israeli wakati Israeli ishajiandaa zamani sana. Usitangaze, tukio limeshafanyika, lipa kisasi muda huo huo on time, fanya hivyo hivyo kama wenzako. Unaona kabisa kama Lebanon wale wa Hezbollah walivyowaua wale watoto 12 kule Shamsi. Israeli walipa kisasi on time muda huo huo, usitangaze. Kwa hiyo sasa hivi Israeli ameshajipanga na Marekani ameshasogeza meli vita za kutosha, ameshasogeza mitambo ya kutosha, vikosi vimeshajiandaa, mifumo ya ulinzi imeshawashwa tayari, viongozi muhimu wameshafichwa. Kwa hiyo visasi huwa havitangazwi, ukinalipwa tu muda usiojulikana. Sasa Iran anasema tutalipa kisasi. Unafikiri Israeli wao ni wapumbavu? Wanajiandaa. Na ndio maana mwisho wa siku unakuta Israeli wanafanikiwa kupangua makombora yote. Wanafanikiwa kupangua mashambulizi yote. Kwa sababu gani? Tayari ulishapata taarifa kama wanakwenda kulipa kisasi. Na wao pia wanajua kabisa kwamba lazima Iran watalipa kisasi. Kwa hiyo bado mambo ni kama hayo. Bado mambo ni gilimbe gilimbe, bado mambo ni magumu, bado mambo ni mpekeche mpekeche. Na Israeli ameendelea kuua viongozi na ameua viongozi ndani ya mwezi mmoja viongozi karibia watano. Aliua kiongozi mmoja wa Hezbollah mwezi uliopita. Haya, juzi juzi tu hapa tarehe 3 tunaambiwa waliua Mohamed Deif wa Hamas aliuawa. Haya, hujakaa sawa, unaambiwa nani tena huyu kiongozi mwingine huyu wa juzi tu hapa Ismail Haniyeh ameuawa. Haya, hujakaa sawa, miezi miwili iliyopita mitatu watoto wa Ismail Haniyeh waliuawa. Haya, hujakaa sawa. Kwa hiyo ni kwamba imekuwa ni jambo ambalo Israeli anajipigia tu na Irani yupo tu. Kwa Irani ni kuna umesha udhaifu mkubwa, lakini wanakuambia wao kwamba lazima Israeli apigike. Lazima Israeli atapigika tu, yani atake asitake, kwa kile ambacho kimefanyika, kwa kile ambacho Israeli amekifanya, lazima atapigika tu, yani akubali asikubali, lazima apigike. Ndivyo ambavyo wamesema wa Irani, ndivyo ambavyo wamesema Hezbollah, ndivyo ambavyo wamesema Hamas, sijui makundi mengine, lakini kupigika kwa Myahudi lazima apigike tu, yani atake asitake, kwa kile alichokifanya lazima atapigika. Atapigikaje? Wanajua wao watakachokifanya. Lakini pia Myahudi vivyo amesema wao wamejipanga, na mtu yoyote atakayeshambulia Israeli muda wowote ule ajue basi atakuwa ameliokota dude. Ukishambulia Israeli, manake Irani akishambulia Israeli muda wote kutoka sasa atakuwa ameliokota dude. Kwamba safari hii Myahudi amesema kwamba safari hii hatamvumilia mtu yoyote yule wa kipindi hiki, hatamvumilia mtu yoyote yule. Kwa hiyo bado mambo ni magumu. Tuendelee kujuzana kupea taarifa. Ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Tupo kama tupo, lakini tulikuwepo kutokako ni amani amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake. Kwa bahati mbaya sana maeneo.